Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa JaiOnline TV. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena na kukusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video ambazo unaziona kupitia hapa JaiOnline TV. Na siku ya leo nakuletea taarifa hii ambapo hapa ambapo napaona ni makao makuu ya taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islam JAI, ambapo wameandaa shura kuu ya viongozi, shura ambayo itafanyika kwa siku tatu, siku ya tarehe 14, 15 na 16 pale katika makao makuu ya nchi hii ya Tanzania, Dodoma. Nini ambacho kinakwenda kufanyika huko, ni jambo gani na yepi ambayo yanakwenda kuendelea? Tutaungana moja kwa moja na katibu mkuu wa taasisi hii ya JAI. Yeye atatueleza nini ambacho kinakwenda kufanyika huko, lakini na kwa nini wameamua kufanya shura kuu ya viongozi katika mkoa huo wa Dodoma. Kikubwa niendelee kukusihi kwamba usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Isa, lakini twende tukazungumza na katibu, yeye atatueleza nini ambacho kinakwenda kufanyika huko. Lakini hapa ambapo nazungumza na wewe ndipo safari ama msafara wa kuelekea Dodoma ndipo utakapoanzia. Karibu sana. JaiOnline TV itakuwa inakuletea matukio haya mubashara kabisa kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati siku ya tarehe 16. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana kwa kazi na pole pia kwa majukumu.
Shukran.
Mtazamaji wa JaiOnline TV anataka kufahamu kwa nini hasa mnaelekea Dodoma na kwa nini kuna hii shura kuu ya viongozi.
Naam.
Tafadhali sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa JaiTV Online na pia wasikilizaji katika vipindi mbalimbali na wale wote wanaofuatilia kazi mbalimbali za JAI, lakini pia na wale wanaonufaika kwa matumizi kutokana na maelekezo na matibabu ama huduma mbalimbali zinapatikana kutoka kwa JAI. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kuipata fursa muhimu kama hii ambayo itasaidia kuzungumza na wananchi, kuweza kuwafahamisha JAI na kazi mbalimbali zinazofanyika. Nina furaha kubwa na namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama swali lilivyokuja kutoka kwa ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa JAI katika kipindi hiki ambacho kitaanzia tarehe 14, 15 na 16 ina jambo moja muhimu sana katika mfumo wa kiutendaji. Taasisi ya JAI ni kama taasisi zingine, imesajiliwa kihalali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Tarehe ya kusajiliwa kwake ni tarehe 14 mwezi wa 8 2014. JAI baada ya usajili wake ilitakiwa kutengeneza utaratibu utakaowezesha namna nzuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo lilifuata baada ya usajili ni kutengeneza vipande vya kuendea kazi zetu. Sasa katika jambo ambalo lilikuja kuonekana ni muhimu kwa mujibu wa mfumo wa katiba, zilitakiwa zipatikane kamati kuu mbili ambazo tukaita shura kuu ya viongozi ndani ya katiba na pia shura kuu ya uhamasishaji. Hizi shura mbili zina maana kubwa sana katika taasisi ya JAI. Kazi yake kubwa kila moja kuendana na yale maelekezo yanayotokana na mfumo mzima wa utendaji kupitia katiba yetu. Kwa hiyo eneo la kwanza unakutana na hii kamati ya viongozi. Na hii kamati ya viongozi ambayo ni shura kuu ya viongozi yenyewe inakusanya watu maalum, kwa maana viongozi kwa ngazi za mikoa, na hasa imelenga wale viongozi saba ambao ndio wanaochukuliwa kwenda katika mkutano mkuu au shura kuu ya taifa. Shura hii ilichokifanya kwa mujibu wa mamlaka ya katiba ni kuwaita viongozi kutoka katika maeneo yote ndani ya nchi ya Tanzania kupitia mikoa yake. Napozungumza manake tayari tuna mikoa kadhaa imeshahudhuria kwenye eneo husika na wengine wako njiani wakiendelea kuja pale kwenye tukio. Lakini shura ya pili ambayo pia tunaita shura kuu ya uhamasishaji, shura hii kwa kawaida inaleta wajumbe wote ambao watabahatika kukusanyika na kuja pale kwa mujibu wa miito. Kazi za shura hizi. Shura ya kwanza ya viongozi, kazi yake kubwa ni kupokea taarifa mbalimbali za kiutendaji kupitia kwenye mikoa yake husika na kisha kuzipeleka kwenye maamuzi makuu ya kiutendaji. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kwenye shura kuu, maana yake tunaenda kupokea taarifa kama ni ya mwaka kupita kwenye mikoa mbalimbali Sawa, na kama itakuwa ni miezi 6 pia kupita katika mikoa mbalimbali. Baada ya hapo yale mapokezi ya yale yaliyoletwa kama ni maoni ama ni aina mbalimbali ya maelekezo, manake tunapoondoka kwenye ile shura kuu tunakuwa tayari tuna kazi ya kufanya kuendea yale maazimio ambayo tumeondoka nayo. Kwa hiyo nathubutu kusema kwamba shura kuu ndiyo mzani unaobeba uzito wa kipimo chetu cha matendo ya kazi zetu. Ama shura ya uhamasishaji kazi yake ni kutengeneza mbegu ambazo zitaweza kuzalisha matunda mazuri tutakayoendea kuja kupata manufaa yake. Nikimaanisha kwamba shura ya pili ambayo tunaita shura ya uhamasishaji yenyewe kazi yake kubwa kuihamasisha jamii itambue umuhimu, uwepo na faida na hasara za JAI. Kwa hiyo shura hii inaporudi, yani ni lazima inajihakikishia kwamba imefanikiwa kwa sababu tumepata nyongeza ya vile tunavyohitaji. Mfano, shura nyingi zilizopita kule nyuma tulikuwa tuna mambo mengi tunayafanya, lakini miongoni mwayo kulikuwa kuna itikafu zinafanyika, lakini pia kulikuwa kuna maazimio mbalimbali yanatekelezwa. Lakini si hivyo tu, kuna taarifa tunazozipokea zikionyesha mafanikio ama changamoto zake kutokana na yale maeneo husika. Kwa mfano, tulikuwa tunapokea taarifa za viwanja kwamba mkoa fulani umepata kiwanja. Tuchukulie mfano wenzetu wa Iringa. Kwenye shura ndio tulipokea taarifa kwamba wamepata eneo lenye hekari 100. Kwa hiyo kilichobaki ni kuja sasa kwenye utekelezaji kuhakikisha kwamba shura inapokea sasa maelekezo kwamba ile ardhi tuliyopokea kwa maelekezo kutoka kwenye shura kuu mpaka sasa tumefikia hatua hizi. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwafahamisha wananchi popote pale walipo, wanajai popote pale walipo, kwamba mkutano huu ama shura hii kuu ni shura muhimu sana. Ni shura ambayo tunatarajia kuyatengeneza mambo mengi ambayo yataleta mafanikio makubwa. Labda swali la pili, kwa nini tumeipeleka Dodoma? Sababu kubwa ya kuipeleka Dodoma ni kwamba kwanza ni katikati ya nchi, lakini pili tumetizama hali za watu wetu kwamba viongozi wetu wanatoka kwenye mikoa mbalimbali. Sasa hivi tuna takriban mikoa 23. Angalau kwa ufupi ukiangalia mfano mkoani Mara, kija ukimtizama mtu kutoka kule mkoani Mtwara, kija kati hapa labda mtu anatoka Mbeya, Iringa. Hawa watu wote wanatoka maeneo ya mbali, lakini wanakuja kwa ule uchungu na uzito wa hili tukio. Sasa kutokana na hali kama hii, tukasema hapana, hebu tutafute senta ambayo itafanya kila mmoja aweze kufika katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lengo tuwapate wajumbe wote, sio tupate wajumbe wachache, kwa sababu tutakapopata wajumbe wote, kwa mfano mikoa 23 wakaja watu 7 mara 23, maana yake tayari tuna timu mzuri inayoweza ikatumika kuyaendea yale majambo yetu. Lakini kutokana na hali jinsi zilivyo, tukaona basi hebu tupunguze gharama. Tunazipunguzaje? Kwamba watu wote tukutane Dodoma tuweze kufanya masuala yetu, na baada ya hapo tuweze kurejea katika taratibu zetu. Ndugu mtangazaji, mwandaaji wa kipindi hiki muhimu kabisa ndani ya JaiOnline TV, nimalizie tu kwa kusema kwanza nawashukuruni sana kwa kazi nzuri mnaifanya, lakini pia niwaombe wanajamii wasijisahau, hichi chombo ni chao na hii JAI ni ya kwao, wawe tayari kufuata, kusikiliza maelekezo mbalimbali na katika vipindi mbalimbali vya kijamii kupitia kwenye mtandao wetu huo wa JaiOnline TV ili waweze kufaidika zaidi. Tuna wagonjwa wako hospitalini, tuna wagonjwa wako majumbani. Kupitia shule kama hizi ndizo ambazo zinatengeneza ule muonekano mzuri katika kuyaendea majukumu yetu. Baada ya hapo mimi niseme wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.